Nimelala ndani, na natokea pembeni ya nyumba, nasikia upepo mzito unavuma, nasikia puu, mara anatoka kwenye pembe ya nyumba. Siku ya kwanza niliogopa sana sana, niliogopa mara ya kwanza. Ananiambia mke wangu, mi nimekuja kukuangalia, muangalie mtoto huyo, niangalie mimi hata sijafa, mimi nipo, ameniweka tu huko kwenye shamba huko la nani la korosho.
Leo tupo na mama yetu hapa ambaye tunamuona mbele. Hakika mambo ambayo anapitia ni magumu sana na ni mazito. Tulipopata hii taarifa tulisikitika na tukaumia sana, tukasema lazima tukimbie haraka sana tuje tufanye kitu ambacho kinaweza kawa ni sahihi kwake na kwa watu wengine pia, tukajua jinsi gani ya kumsaidia na kutatua changamoto ambayo anapitia katika maisha yake. Hatatuambia ilikuwaje na ilikuwaje kwenye maisha yake mpaka imekuwa hivi, kwa sababu anakwambia hajui kitu gani ambacho akifanya, kwa sababu amepita kila sehemu kuhakikisha anakuwa mzima na kuhakikisha anajifungua salama. Mama, habari?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani na tunataka tufahamu mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka leo hii huko hivi ambavyo tunaona?
Jina langu kwa halisi naitwa Subira Kasebea. Mimi ni mkazi wa Mwananyamala kisiwani kwa Kidile. Haya matatizo nilikopo nayo, yani toka mwaka 2023, 2003. Toka mwaka 2000 tulioana na mume wangu. Tukabahatika tukapata mtoto mmoja. Lakini baada ya hapo mume wangu akaja, kwa sababu alikuwa dereva dereva, akapata ajali. Lakini kabla ya kupata hiyo ajali kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatutokea kwetu, vya kuitwa usiku, vya kuambiwa, saa ingine anaambiwa njoo, hana mtu amjui, mara dakika mwisho akawa anasema huyo aliokuwa ananiita namuona kama mdogo wangu, lakini mbona hayupo hapa muda mrefu? Kwa sababu na mama yake alikuwa anamuita sana kwao Lindi. Wao ni watu wa Lindi, wa Makonde. Hasa kama kulikuwa kuna uchawi uchawi hivi. Mara ya kwanza tukawa tumeenda enda kwenye madua, ile hali ikawa imekata. Baadaye ikawa tumenyamaza kimya, baadaye tena hiyo hali ikaja kumtokea. Ndo akaja kupata ajali. Maana kabla ya kupata ajali akasema, mke wangu, hii ndoto niliyoota hii sijui kama kuna usalama, mbona safari hii wamenipata. Basi nikamwambia wameupata nini? Akasema wewe acha tu. Basi alivyoondoka kazini ndo baadaye nakuja kupigiwa simu kwamba amepata ajali, hakuumia sehemu yoyote. Yaani ile maiti, mtangazaji, uenda kufunuliwa mume wangu kwenda kumwangalia, hamna hata sehemu aliochubuka hata robo. Lakini ndio hivyo tukaambiwa kafa. Lakini sasa kufa kwake nimekaa miaka hiyo yote mpaka sasa hivi sijaolewa bado. Yaani bado kwa sababu mtoto wangu aliniachia mdogo, nilikuwa napambana naye.
2003, ina maana mpaka sasa hivi ni miaka 10 sasa.
Ndio. Sasa hivi ni miaka 10 naingia 11 kutoka alivyofariki. Kwa hiyo sasa hivyo mtangazaji, sasa ilivyofikia ndio hivyo alivyofariki kwamba hajaumia sehemu yoyote mume wangu. Nikakumbuka yale mauzauza alikuwa anatutokea kipindi kile. Yaani mitihani inatokea jamani, sijui kwa nini watu wanapenda sana mambo hayo kama ya giza giza. Yaani tukawa hatuna raha wala nini ndani ya nyumba. Basi kilichokuja kutokea mume wangu. Da, namkumbuka sana mume wangu. Nilipofika stendi mimi nilikuwa nimelala ndani. Na natokea pembeni ya nyumba nasikia upepo mzito unavuma. Nasikia puu. Mara anatoka kwenye pembe ya nyumba. Siku ya kwanza niliogopa sana. Sana niliogopa mara ya kwanza. Ananiambia mke wangu, mi nimekuja kukuangalia, muangalie mtoto huyo. Niangalie mimi hata sijafa, mimi nipo, ameniweka tu huko kwenye shamba huko la nani la korosho.
Na nataka nikamuuliza nani kafanya hivyo, naona hajasema, akakataa, akasema sisemi. Akawa anaondoka tena hivyo, ikifika muda anaondoka. Basi nikawa nimeenda kwa dadangu mmoja, nikaenda kumuelezea, akaniambia we mawazo tu hayo, punguza. Ndio mimi nikawa napunguza punguza. Kuna ustazi nikawa naenda kwa shehe, yule shehe akawa ananisomea somea madua. Kwa ustazi tuendaga kipindi hicho na marehemu, akatusomea somea madua. Alipomaliza kusomea madua nikawa narudi, nikawa nalala tu vizuri. Lakini sasa hivi nashangaa tena mume wangu yeye mwaka wa 11 sasa, lakini ndo najikuta na anakuja mume wangu usiku, ndo naota saa ingine nakuja kuota nimeshamaliza tendo, naiona tu labda nguo imechafuka. Nikawa nafikiria nasema sasa hii ni nini? Ndio naona hapa na tumbo langu ile, hata nikienda hospitali wananiambia mimba hamna, lakini na dalili zote za kuonekana kama nina mimba, kwa sababu
Yaani usiku ulikuwa unahisi kama unafanya mapenzi.
ndio na mume wangu analetwa usiku na mume wangu nafanya mara ya kwanza, mara nyingine nikawa nakataa, nikawa namwambia wewe si ushakufa? Asema aka mimi sijafa, mimi nipo. Eti wananiambia eti nikuchukue na wewe tukakae wote. Nimewakatalia, nimwambia mimi mwanangu bado mdogo, kama mmenitaka mimi niendelee mimi kuwa na mimi, mke wangu mwacheni na mwanangu, mwache mwanangu mdogo aendelee kusoma. Kwa hiyo mimi ndio maana nilikuwa nimekaa muda huo wote bila ndoa, ingawa matumaini labda mume wangu atarudi, atarudi, lakini mpaka leo hii hamna kitu. Ndo kama hivi na tumbo ndo kama hivi unavyoliona. Nikienda hospitali hamna, nikirudi nyumbani naona kabisa mtoto anacheza. Yaani hapa nimeshahangaika, maisha yenyewe magumu, biashara siku zenyewe nikiuza. Mtangazaji muda mwingine yani hata
Ase. Na hiyo mimba ni ya miezi mingapi mpaka sasa hivi? Maana
mpaka sasa hivi miezi 11 ni hapa nasubiria mwezi mmoja nimuombe tu Mungu, nafanyaje? Maana sielewi, sielewi kabisa, yani kwamba nazaa mtoto mimi nazaa paka, hata sijui. Mungu mwenyewe ndo anajua jamani.
haya. Na umepita sehemu gani? Kwa sababu hospitali wanakuambia kabisa kwamba hiyo mimba hamna. Unaenda unakuta ni hewa. Sasa tunataka tufahamu sehemu gani nyingine nje ya shehe, kwa shehe, kwa wachungaji umepita, kwa labda kwa waganga umepita, wakakwambia tatizo ni nini?
Mie nilivyopita kwa nani hospitali wanasema hamna, lakini kwa yule shehe alikuwa anatusomea dua anasema hiyo hali utaisikia, ndo nasikia mtoto anakukuruka. Lakini kwa Mwamposa mimi huko bado sijaenda. Na nafikiria wanasema utaratibu ukitaka kwenda kwa Mwamposa sijui uwe na hela sijui ya udongo, sijui uwe na hela ya nini, sijui. Sasa mimi hela hizo sina. Na hata hivyo yule shehe ananisaidia tu kwa vile yule marehemu alikuwa kama rafiki yake, ndugu yake, walikuwa wanaelewana wenyewe kipindi hicho. Ndo ananisaidia saidia madua. Sina hela, sina maisha, kwa kifupi nipo tu.
Na huyo mtoto wako mmoja,
Na huyo mtoto wangu mmoja huyo huyo naye.
huoni labda ni hujapata wasiwasi kwamba labda umesema mume wako alikuwa anaitwa huko kijijini kwao Lindi, labda ni sababu ni hizo kwamba labda mlikuwa mjaenda nyumbani, mume wake hajaenda nyumbani muda mrefu.
Wala basi tu. Kama kwenda alikuwa anaenda, mbona hata mama yake akamjengea kule nyumba. Na hisi labda hiyo ndio ilomponza, mimi siwezi kujua. Hivi sasa na maana kama mtoto anapata uwezo jamani, ashindwe kumnyanyulia mamake kulaza sehemu nzuri ya kulala, pa kulala kweli? Aogope kwa sababu ya mambo kama haya. Basi ndio hivyo, kama ni wao wamefanya hivyo haya. Ndio maana hivi juzi ukaona namtaka tena mtoto, amenipigia simu shemeji yangu ananiambia umlete tu, umlete huyo nanili, umlete huyo mtoto aje asomee huku. Mimi nikakataa, nikamwambia hapana. Nikaenda kuongea na walimu, nikamwambia mwalimu, mtoto wangu anataka baba yake huyo mdogo ampeleke kijijini huko alipotoka. Nikamwambia hapana, siwezi.
Kumpeleka huko kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo naomba umwambie sasa hivi uhamisho haufai kwa mtoto. Kwa hiyo ndo yule mwalimu mkuu kanisaidia kuongea na yule, ndo sasa hivi wametulia. Kwa hiyo hapa nakaa sina hata amani, kama nahisi nitapoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Hicho ndo ninachokihofia ndugu mtangazaji.
Na wewe nyumbani kwako, nyumbani kwenu, ndugu na jamaa, mama labda baba, wanakushauri nini kwenye hili swala ambalo umelibeba miezi 11 na mimba haionekani hospitali?
Mamangu tu ananiambia tu kuwa na subira tu. Wewe sikiliza, akanambia babla, vumilia tu. Mungu tuone anapotaka kukutolea wapi. Maana kama ni mtoto mwaka mwisho kuzaa utazaa mtoto wake miezi 9, miezi 7 watu wanazaa 8 wanapoteza. Sasa wewe mpaka hii miezi 11 bado mpaka sasa hivi hujazaa. Mamangu kanambia vumilia tu. Ndio hivyo, ndio nipo kwa ajili navumilia. Lakini
Kwa sababu ingekuwa labda ni mwanaume ambaye tayari yupo, lakini umepewa mimba na mwanaume ambaye ameshafariki. Hilo swala ni kigugumizi sana. Familia ulivyoambia kwamba hii mimba mimi sio maana lazima waulize mimba hii ni ya mwanaume gani? Haujaja kujitambulisha kwetu kwa sababu mume wako alishafariki na mimba umepata na mwanaume gani? Eh? Uliwaambia nini?
mimi ni familia yangu inaelewa, lakini kwa sasa mimi mamangu muelewa kidogo, ila baba kidogo ndo alikuwa mkorofi. Lakini kwa sababu pia wanajua kutokana na mazingira yani ya haya matukio yanayotokea, wao wenyewe mara ya kwanza walikuwa shahidi vile yani upepo unavovuma usiku, kile kishindo kwenye bati tizo, hiyo nyumba yetu haina singboard. Kwa hiyo jinsi tunavyoona pale, tunavyosikia kile kishindo, mwingine anaweza akaamka, tukakaa tena tukaona kimya kimya, tunalala. Ndio ile hali naona mume wangu wa kutokea pale pembeni kwa nyumba, anatokea pembeni pale ndo namuona. Muda mwingine anakuja kushtukia ashakuwepo kitandani, ananiamsha. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ndo nipo tunasubiria Mungu. Sasa sielewi mpaka sasa hivi kwamba hii ni mimba kweli mume wangu au ndo ameniwekea mauzauza na mimi waniondoe kama marehemu mume wangu au vipi, sijui mpaka sasa hivi.
Sasa tunataka tufahamu lengo la kuja hapa sasa. Tunataka tufahamu watu wakusaidie vipi ili utoke katika hili tatizo. Upo lazi kwenda sehemu yote na tiba yoyote kutumia, imradi tu upate solution, upate kuondoa hilo tatizo.
Ndiyo mtangazaji, kwa sababu mimi mwenyewe familia yangu haijiwezi, yani wote hatujiwezi, haswa haswa kifedha, uchumi. Umeona kwetu kule wanasema uchumi mduhu. Sasa hiyo sasa ndio hivyo, nimekuja hapa niombe walichojaliwa Waislamu, Wakristo wanisaidie, kama kunipeleka huko India wanisaidie nikafanyiwe, kama Mungu atanichukua sawa, ila tu amwangalie tu mpate mfadhili anisaidie kunilelea tu mwanangu, kutokana na maisha sielewi, maisha magumu, na mimi na hali ndo kama hii, sielewi kama nitapona ama nitakufa. Kwa mambo yenyewe yanaenda kimauzauza tu, uchawi, mara kuitana usiku, mara hivi, ndo hivyo mtangazaji.
Sasa unafikiri ukienda India utapona? Kwa sababu kama ni mambo ni mauzauza.
Ndio namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu sijui. Wewe hospitali ni ultrasound yote hamna kitu, wanakwambia hamna. Hamna chochote, hamna mimba, hamna nini. Lakini mwenyewe ukiona tumbo ndo kama ili hapa mwenyewe unaliona mtangazaji.
Haya, nadhani wanafamilia wa Hard Movement, nadhani mnaona na mnashuhudia. Hakika mama yetu anapitia kwenye changamoto kubwa sana, na anapitia katika, kuna maumivu ambayo unayapata lakini au ni hauna maumivu yote?
Ni tumbo tu kama mimba tu kawaida, maumivu ya kuzidi sana sana, labda saa nyingine usiku ndo nakwanga, muda mwingine nasikia tu ubavu unaniuma, basi muda mwingine najiona tu kawaida, sina shida yoyote, lakini ndo tumbo ndo hili utafikiri nimeenda kuiba cha mtu, ndo akaniloga kanieleleza. Ndo hivi hali yangu ilivyokuwa mtangazaji. Wananitesa jamani, muacheni michezo hiyo, sio mizuri, mnatuumiza tusiokuwa na hatia yoyote.
Namuomba tu Mungu anisaidie mimi. Yaani nimechoka, muda mwingine nachanganyikiwa kweli. Nilikuwa nafanya shughuli zangu, sasa hivi hata hizo shughuli zenyewe za kuingiza 2000 sina. Na ndio maana nimekuja kuomba msaada mnisaidie.
Sawa. Tutajua jinsi gani hapa watu wamesikia na wametazama, watajua watatatua vipi hii changamoto, hii shida ambayo anapitia huyu dada. Mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Mama yetu?
Mimi sasa hivi na miaka 40.
40. Na una mtoto mmoja tu huyu ambaye marehemu.
Huyo huyo mmoja tu ndo ninaye.
Na huyu mwingine ndo anakuja sasa hivi lakini hajulikani kwa vipi.
Hajulikani kwamba ni mtoto, kwamba nimebeba nini, za kitu gani, haijulikani.
Okay, ikitokea sasa kweli ukapata msaada na mtoto akatokea, lakini wewe hujawahi kufanya tendo la ndoa na tokea marehemu amefariki, kwa sababu ukawa unaumwa na unalea mtoto, alikuwa chini mtoto mdogo na kupata mwanaume, ukatokea umejifungua mtoto kabisa salama, hiyo miezi 11 mtu amekusaidia hapo, umepata matibabu, unahisi itakuwa ni mtoto aina gani kwa upande wako? Kwa sababu ni mtoto ambaye anakuja na baba marehemu.
Yaani huyo mtoto atakuwa wa mfano. Yaani atakuwa wa mfano kabisa katika maisha yangu, siwezi kuelewa. Ni mtoto wa kipekee, maana hata sisemi hata huyo masharifu na wanafanya vitendo vya ndoa na waume zao ndo wanazaliwa masharifu. Haya, mi mtoto gani unaenda kuzaa mtoto wa namna hii? Kama akitokea basi atakuwa ni mtoto wa mfano sana. Na mpaka sasa sielewi nini, yani ningekuwa na uwezo sijui nikwambie ningemfanyia nini mtoto nikizaa salama. Ndio hivyo mauzauza tu sielewi, ila namuomba Mungu aniwezeshe.
Haya, tumwachie Mungu, tuachie watu hapo ambao najua labda huyu dada atapona, ni mama, atapona wapi? Tutajua jinsi gani hapa. Tutaweka namba hapa za kuwasiliana moja kwa moja tujue tunalitatuaje hili tatizo. Na hii ni hardmovement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, from one place to another place, kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kumove kwa ajili tu ya kujihangaikia hapa duniani. Na jamii zetu za Kiafrika, hizi tamaduni zingine ambazo zinaendelea tuziache na tuzipinge, tuwe kama watu wengine wa watu wa magaibuni huko jinsi wanavyoishi.